Nafahamu unaendelea kuenjoy na interview ambayo nimekuwekea tayari, ambayo nimefanya na Mama Mawigi, mama yake MC Koi. Lakini nimeona nikumegee baadhi ya vipande katika ile interview au katika vipande ambavyo nimefanya naye mahojiano. Na hiki hapa ni moja ya kipande ambacho kilinifanya nicheke sana. Anakuambia Wamasai wao wana hasira za kudownload, yani akiwa na hasira ni mpaka aitafute. Karibu sana, enjoy na Ayo TV.
Kwa sababu alikuwa anaweza akafanya tukio, wenzake wakaja, mama Koi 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 Koi. Akifika anaweza akasema, kumbe mlikuwa mnanileta kwa huyu mama. Na huyu mama kaishakasirika. Hivi mnanipenda kweli? Anawageukia waliomleta, anawauliza, mnanipenda kweli? Mliona mama ishapoteza nani kabisa, mnanileta? Alafu anakuuliza, na wewe mama umesikiza maneno ya watu, unaweza kunipiga? Sasa basi unaishia kucheka mpaka huyo dada yake naye kwambia, naye pia katika watu wanaonyesha seti ni mwenyewe alikuja kunifundisha akasema, mama, siku Koi akifika mbele yako piga.
Usimsikilize.
Ukimhoji huwezi kumpiga. Nikamwambia sasa huwa hamna ugomvi wa hivyo. Unajua hasira mpaka uichochee. Ndio maana hata Masai unaonaga ije anaidownload itoke Loliondo ije. Najua Wamasai wao wana hasira chache. Kijiji chote nafikiri huwa kuna hasira kama mbili. Kwa sababu unaweza Masai mtu akamgombeza mpaka ukataka ununue kesi. Unasema huyu hasikii. Yeye anaita mama yoyo, baba yoyo, unasema eh. Sasa ukiona ameanza kutikisika hapa, ameitafuta hasira kwao Loliondo. Na Masai anaweza akaitafuta hasira akakuta mjomba kaichukua, kaingia nayo Kenya. Ndio maana unaweza mwisho akapoa, hafanyi chochote, unajua oh, amekufa, hasira imeondoka.